Lakini mimi nafikiri hata wale waliokuwa wanafanya UMC pale, kabla shughuli, kabla zawadi hazija, wakati ndo yale mafuso yanaingia yale ya ng'ombe, wakasema bwana zawadi ni ng'ombe 30 ndo ambayo ilikuwa inatajwa.
Mm. Mm. Ndiyo. Mimi sema namuelewa Mama Mobeto.
Mm.
Ujue, ngoja nikwambie.
Mm.
Shughuli isikie kwa mwenzako. Yaani shughuli isikie kwa mwenzako.
Mm. Mm.
Kupanga shughuli mpaka ikafanyika presha yake.
Mm.
Inawezekana ni kweli vitu ukumbuki Babu Idi. Kwa sababu wewe ndo unaitakiwa, afu kumbuka wewe ndo mama mzazi.
Ukumbuke manake
Kumbuka pia Mama Mobeto, Hamisa ndo mtoto wake pekee na ndo anamuozesha.
ndo mtoto wake kabisa,
Yaani ndo anafanya shughuli ya mtoto wake kwa mara ya kwanza.
naye ndo mama shughuli.
Na yeye ndo mama shughuli. Unahisi anaweza kuwa anakumbuka kila kitu?
Na ndo maana pale akawa hajahitaji ile 150 kwa pamoja.
Haelewi. Yuko kwanza ana furaha sana, yani furaha imemzidi.
Mm.
Pili, ana majukumu mengi. Yaani kuna wakati unamuelewa tu.
Mm.
Kwa hiyo watu wasichukulie kama yani eti jamani ndio amekosea, inawezekanaje ajui sijui nini.
Hapana.
So ajui.
Ile kuchanganya, yaani utajua na wewe.
Ukiozesha na wewe utaelewa ni jinsi gani hivi vitu huwa vinachanganya.
Mm. Sio muona mpaka nimeona mama Mobeto naye mpaka kapungua kwa sababu ya ile shughuli.
We mchezo.
Mm.
Hapo unamuozesha nani? Mwanao superstar.
Superstar. Maana ukiharibu shughuli ndio inasemwa.
Ndio inasemwa sasa kama hivi. Shughuli tena ndio inasemwa kama hivi.
Hatari. Kwa hiyo akasema ng'ombe wengine pale wampelekwa. Wewe ulivyohesabu walikuwa wangapi kwenye makenta yale?
Yaani kuangalia 30 kweli wale wanafika 30.
30 walifika. Kwa hiyo wengine waliotangulia labda kuna wengine waliongezwa.
Inawezekana. Manake afu pia sio lazima kile kilichotajwa ndio kiwe pale pale kinaonekana.
Mm. Mm.
Kwani mara ngapi wewe unaenda kwenye shughuli unasema nimemzawadia nyumba, utaibeba nyumba uje shughulini nayo?
Mm. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Si unawezekana ukaja tu na hati. Kwa hiyo kama mfano labda cheki, unawezekana ukaja na mfano wa cheki.
Au unakuja tu na mfano bwana, mfano wa hizi hapa.
Kwa hiyo inawezekana wale ng'ombe wamekuja kwamba jamani tumeleta ng'ombe na hawa labda ni idadi tu chache na nyingine imetangulia.
Mm. Mm. Alafu ndio utamaduni wa watu wa Nyamwezi walivyo, ndio utamaduni wao ule. Na yeye amesema ametokea kwenye mkoa wa machifu. Kwa hiyo ng'ombe ni kitu cha kawaida, ila Aziz ameweza kwa mahali kama zile, kwa ng'ombe, na mahali ni shilingi milioni
Amepambana. Hivi walisema milioni 30.
30. Mahali milioni 30. Kwa hiyo
Mali milioni 30, ng'ombe na vikorokoro vingi.
haya.